La mafuriko katika maeneo tofauti tofauti humu nchini, mwanakandarasi wa ujenzi wa barabara moja katika kaunti ya Embu amelazimishwa kurekebisha ukarabati aliyofanya katika barabara hiyo baada ya wakazi kumshtumu kwa kile walisema ni kufanya kazi isiyoridhisha. Na katika kaunti ya Isiolo, wakazi wamehimizwa kuhamia maeneo ya nyanda za juu kujistiri athari za mafuriko yanayoendelea kuathiri maeneo mengi ya kaunti hiyo.
Wakazi wa Runyenjes wamelalamikia hali mbaya ya barabara iliyofanyiwa ukarabati majuzi na mwanakandarasi. Aidha, wameukashifu uongozi wa eneo hilo kwa kutochukua hatua dhidi yake. Wenyeji wamemlazimisha mwanakandarasi huyo kurekebisha kazi aliyofanya kwenye barabara hiyo ya eneo bunge la Runyenjes, huku wakisema hafai kutarajia malipo mengine. Wakazi waliandamana kwa kile walichodai kuwa utendekazi duni unaofanywa na mwanakandarasi huyo. Hata hivyo, mwanakandarasi huyo ameomba radhi kwa wakazi hao wenye hasira na kuahidi kuifanya upya kazi hiyo.
Halafu ile mtaro walitengeneza futi 9 iko katikati ya shamba, waliacha ikiwa wazi.
Masimo imeanza kutopoka kutoka hapo, ilianzia Mtondori mpaka hapa. Hii barabara sijui kote wa kwanza hiyo kazi alifanya namna gani jameni?
Barabara haijaisha bado. The next 2 weeks tutakuwa tumefika hapo, so that tumalize hiyo layer ya kwanza, na sio mwisho ya hiyo, kuna layer ingine pia tunafanya kuanzia Mutunduri tena.
Na wakazi katika kaunti ya Isiolo wametakiwa kuhamia katika maeneo ya miinuko ili kuepuka hasara kutokana na athari za mafuriko. Vijiji vya Irasaboru, Ngaremara, Wabera na Burat ni baadhi ya maeneo ambayo yameathiriwa kwa kiasi kikubwa na mvua inayoendelea kunyesha. Familia 800 katika kijiji cha Irasaboru zimehamia maeneo ya juu baada ya nyumba zao kusombwa na maji ya mafuriko. Wakizungumza wakati wa shughuli ya usambazaji wa chakula eneo la Ngaremara, maafisa wa serikali ya kaunti walisema kuna mipango wa kufufua mikakati ya kukabili dharura kwa gharama ya shilingi bilioni 1.8. Hii ni baada ya mvua kubwa kusababisha uharibifu wa mali na miundo msingi.
Of course, there are many households that have been affected. Many households, any other partner having any other support, we lobby for them to come and continue assisting with the communities.
After the advice of the national government that the El Nino is not there, we shelved the plan. But I promise and I assure you that from now henceforth, we'll start implementing the plan and we will contact all the development partners.
Kuna hofu ya kuzuka kwa magonjwa kutokana na hali duni ya usafi wa mazingira.